Mita ya maji huwa ni kipimo ambacho huwa kinatumika kupima maji yanayoingia kwa nyumbani kwa mteja. Kwa hiyo kimsingi tunachofanya sisi tukishafunga ile mita ya maji, kwa mwezi tunaisoma mara moja ili kujua ni kiasi gani ambacho kimeingia nyumbani kwa mteja kama matumizi yake ya mwezi. Mita zetu zinapima kuanzia lita 10, lita 100, lita 1000, ambayo lita 1000 ni sawasawa na cubic mita moja ambayo ni unit moja, ambapo kwa kipimo cha kawaida cha majumbani ni kama ndoo 50 za lita 20. Kwa hiyo basi sisi wito wetu kwa wateja kama mamlaka, tunajaribu kuwaelimisha wateja wetu kwamba kila tone huwa lina gharama. Kwa hiyo wanapotumia maji wawe makini, wajiepushe sana na kutumia direct kwenye koki, kwa mfano kuosha mikono, kuosha vijiko, kuosha vikombe na watoto kunawa kwenye bomba direct. Wawe wanachota kwenye vyombo ili wakafanyie vitu kama kuosha vyombo na kufanya usafi na kuoga pembeni, ili kutumia matumizi ya maji vizuri, ili kuepuka bili kubwa ambazo mara nyingi wateja zinakuwa ni mzigo kwao kwenye kulipa. Sababu za mteja zinazopelekea mteja kupata bili kubwa zipo nyingi. Kwanza kabisa, wakati mwingine anaweza akawa na mivujo mbele ya mita. Bomba linaweza likapasuka bahati mbaya na maji yanaenda chini ya ardhi. Kwa hiyo anaweza akawa hana ufahamu kwa kipindi fulani. Kwa hiyo maji yale yanamwagika usiku na mchana. Kwa hiyo anajikuta bili inayofuata inakuwa kubwa, kwa sababu wakati wote mita inakuwa inahesabu. Alafu kitu kingine pia, kukosa elimu. Kukosa elimu kwa wateja kuhusu matumizi mazuri ya maji. Matumizi bora ya maji ni pamoja na kuhakikisha kwamba wakati maji yamekatika, unafunga mabomba yako ili upepo, kwa sababu kwa kawaida maji yakiondoka kwenye pipe huwa upepo unatangulia. Sasa upepo ukiingia mle wakati maji yanarudi, ule upepo si lazima utoke. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba kama umeacha mabomba wazi, ina maana ule upepo wakati unatoka ile mita inazunguka. Kwa hiyo pia inasababisha wateja kupata bili kubwa bila sababu ya msingi. Alafu pia kitu kingine ni wakati mwingine wateja kukagua miundombinu yao mara kwa mara, kwamba je, bomba za labda system zile za chooni zile, yani kwa maana vile vyo vya kuflash. Kuna wakati mwingine zile system zinaharibika, zinatorosha maji, yanaingia kwenye system ya maji taka, yanaenda kwenye shimo au kwenye mfumo wa maji taka. Kwa hiyo ikifanya hivyo kwa muda mrefu kidogo, inakuwa mteja anapata bili kubwa bila sababu ya msingi. Na wakati mwingine kuna wakati wateja wanakuwa na huruma kwa wateja waliokatiwa maji. Unakuta mteja anaona kumsaidia mwenzake maji, ana kama yani hajui kama baadaye ile bili atakuja kuilipa, kwa sababu yale maji yanayokwenda kwa jirani naye itakuja kuwa mzigo kwake. Kwa hiyo anaweza kawa anamsaidia jirani, lakini mwisho wa siku ule mzigo anakuja kubeba yeye mwenyewe. Ni vyema wakaelewa kwamba kutoa maji kwa jirani kuna gharama, na especially kwa wale wateja ambao wamekatiwa maji, kwa sababu kwanza kuwapa maji kuna wafanya wale wateja washindwe kurudisha huduma yao na kutumia mabomba yao. Kingine ni vyema pia wateja wakawa na mazoea ya kukagua miundombinu yao mara kwa mara. Na unaikaguaje? Wakati mwingine unaweza ukawa unafunga mabomba yako ndani, unatoka nje kuangalia mita yako ya maji. Je, kuna kitu kama feni kwenye mita ambacho cheusi kinazunguka kama feni. Kwa hiyo ukiona kinazunguka wakati ndani umefunga mabomba yako ya maji, ujue wazi kwamba hilo ni tatizo, kwamba kuna mahali pana upotevu wa maji yanavuja kwenye pipe zako, aidha zina matatizo au kama kwenye system za vyoo vya chooni kama tulivyokuwa tumeeleza mwanzo. Kwa hiyo wito wangu ni vizuri wateja wakawa na mazoea ya kukagua kagua miundombinu yao, na wanapoona mita inazunguka wakati mabomba ndani yamefungwa, ni vizuri wakaja mamlaka ya maji wakaona wataalamu wakawaelekeza nini cha kufanya. Na kweli wateja wengi wameingia kwenye vishawishi vya kupunguza matumizi kwa njia za mkato kama hizo. Kwa hiyo tumekutana na vitu vingi. Kuna watu wanaweka spring kwenye mita, wengine wanaweka vitu kule ili mita isizunguke. Lakini wanapopatikana, wale ambao washapatikana, kuna mambo wanakutana nayo magumu kidogo kama kulipishwa fine. Kuna wakati mwingine wanapelekwa mpaka polisi. Kuna wakati mwingine wanajikuta wanalipa gharama kubwa kama fine na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tulikuwa tunatoa wito kwa wananchi kwamba kukosa, yani kutokujua matumizi mazuri ya maji kusikupelekee kutafuta njia za mkato. Ni vyema ukawasiliana na sisi. Tuna mtambo mkubwa sana hapa wa kupima mita. Kama unahisi mita yako labda haifanyi kazi vizuri, tuna mtambo mkubwa tu Unapima mita kwa usahihi kabisa. Kwa hiyo waje, kama ni kucheki mita yao kama ni nzima, tunatoa huduma hiyo kwa bei ndogo kabisa. Na hiyo bei sio kwamba tunachaji kwa maana ya faida, ni kwamba tunachaji kwa ajili ya yale maji yanayotumika kupima ile mita. Ni gharama ndogo kabisa. Unachekiwa mita yako, kama una wasiwasi nayo unaihakiki kwamba ni nzima, inarudishwa, tunakuelekeza jinsi ya kukagua miundombinu yako na nini, basi unakuwa salama kuliko kuingia kwenye shortcut hizi ambazo mwisho wa siku unaweza kukuta bili yako ni shilingi 60,000 kwa mwezi au 30,000, lakini mwisho wa siku unapokamata tunaishia kupigiwa labda milioni 5 6 kutokana na gharama ambayo na muda ambao umepoteza yale, yani tunaokihisi kwamba ulianza kutuibia maji. Kwa hiyo si vizuri sana wakajiingiza kwenye mambo hayo, sana sana wawasiliane na sisi tu kwa ajili ya kupata ufumbuzi wa kitaalamu.